2 dakika 28 Maisha asubuhi #Yakubu na Sakale, tupo ndani ya Survivor Series. And this morning tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Valdo Mavitu. Valdo Mavitu. Kaka bana, good morning.
Good morning to my bro.
Uko poa? Hiyo mic yangu mic yako na kama utainua juu tu ili ukae ukiwa umetulia tu bila wasiwasi.
Hapo sawa.
Alafu ikaribie sasa, karibu tu.
Hapo sasa.
Uko vipi kaka?
Niko freshi barida, manyoso manyukwada, freshi kabisa.
Uko sawa? Ingine sijasikia. Hebu litaje tena.
Freshi barida, manyoso manyikwada.
Manyotho manyikwata.
Manyoso, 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 manyukwada.
Manyoso. Okumu hata mimi niko freshi barida. Manyoso manyikwata.
Kaka, usianze kuongea vitu hauna ufahamu navyo tafadhali. Hiyo ndo kumaanisha nini, Valdo?
Yaani niko poa na sina kitu inanisumbua, niko freshi barida.
Uh-huh.
Hiyo manyosho ni hiyo ni sheng ya mtaa gani?
Manyoso manikwada.
Unajua kila mtaa unakuwa na sheng yake.
Kayombo Tole, Kayombo Tole bro.
Kayombotole.
Kayole.
Uh-huh.
Oyole.
Oyole.
Leo kutanuka.
Leo hapo kuna manyoso hapa leo.
Mavaldo bwana Mavaldo Mavitu. Kaka, katika stori yako unasemekana kwamba wewe ulikuwa ni moja kati ya mhalifu sugu sana.
Ndio hiyo sasa.
Ni mwanzo mzaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Pumwani, nikagrow mtaa inaitwa Kiambio.
Mhm.
Unajua Kiambio?
Kiambio iko
Uko wapi?
Kwa hiyo side ya Jericho huko chini, ghetto.
Okay.
ghetto kabisa.
Ghetto kabisa. Ghetto si rahisi uone gorofa. Ukiona gorofa jua huyo mtu ametoka Amerika.
Mm.
Ni ghetto tu, nyumba za mabati nini hapo.
Mm.
So huko ndo nimetoka. Nikapiga huko, nimetoka, nimeishi huko mpaka nikafikisha miaka 17.
Mhm.
Ndo nikatoka huko nikakuja sasa tukarudi Yole.
So hiyo miaka 17 uko shuleni ama unakaa nyumbani? Ulikwenda shuleni labda mpaka wapi hivi?
Shule nimeenda, but si ni wale wenye shule ilipita na sisi kidogo juu ya ugun.
Okay. Okay.
Unajua ile enzi yetu ya kuanzia 2010 ndo sasa uguni ilikuwa inaanza ndugu yangu.
Mm.
So hiyo ndo mwaka mi nimeanza kufanya uhalifu mbaya mbaya.
Okay. Kwa hivyo uliachia darasa la ngapi?
Yes, 8.
Oh.
Umefika darasa la 8. Na katika familia unakotoka ulizaliwa na mama na baba kwa pamoja?
Mi nimezaliwa na mama na baba na wote walikuwa bubu.
Oh.
Wako wanaongea. Walipatana kwa shule ya mabubu.
Mhm.
So nimezika babangu 203.
Oh, pole.
Pole sana for that, yeah.
So niko na mama ako nyumbani Budalangi Busia. Yes.
Na walikuzaa wakiwa hapa Nairobi?
Nairobi.
Hapa Nairobi. Ndio baadaye mama akarudi nyumbani.
Sasa 203 after father kuenda, ikakuwa maisha ni ngumu. So ikabaki juu mama ni bubu. Ilikuwa maisha ilikuwa hard sana. So ikabaki yeye aende home. Si tukabaki na sister baba yetu ambapo ni auntie shangazi. So huyo ndo amezidi akitugroisha.
Na wakati ulianza uhalifu wakati baba bado alikuwa hai ama baada ya mzai kufariki?
Mi babangu amekufa akiwa mdogo buda. 203 nilikuwa kijana mdogo sana.
Okay.
Nilikuwa kijana mdogo ambapo sijaenjoy love ya baba.
Yeah.
Yes.
Mhm.
So after hapo uhalifu yangu imeanza kutokea wakati maisha ilianza kuwa ngumu. Auntie yangu mimi alikuwa anaishi na yeye. Pia maisha yake ilikuwa ngumu, alikuwa msick. So hapo kwa usiku niko na ndugu yangu mdogo, alikuwa anafaa anakula, anasoma pia yeye. Huyu auntie ni msick, mimi niko hapa, mimi ni kijana mdogo. So hapo unajua ndo unaanza kuingia kwa crew ya uhalifu.
Mhm. Mhm.
So hapo ndo nilijikuta nilianza kwanza na kuokota machuma.
Mhm.
Kuokota machuma nikaona hii chuma haileti pesa, nikaanza kuiba sama betri za gari.
Mhm.
Nikiingia kwa garage hivi nipate gari kaa 10. Tulikuwa na jeshi na jita 7 Bros. So tunabeba hizo mabetri za gari zote. Hiyo enzi betri ya gari ilikuwa pesa.
Mhm.
Ulikuwa ukipima kilo moja unapata kilo moja unapimwa na 150.
Mhm.
So tukaanza kuiba mabetri nini nini, tukaona hizo ni vitu hazitoshi, hizo ni vitu hazileti ganji. Kumbuka nilikuwa kijana mdogo sana, around 12 years.
Oh, kwa hivyo ulianza ukiwa na miaka 12 hivi.
Ni kijana mi nilianza Nilianza hizo vitu zimenikuta nikiwa kijana, nikiwa mtoi kabisa, na ni juu ya maisha.
Na kuna mtu alikuingiza kama rafiki at the age of 12, labda kuna mtu ambaye kwamba alikuingiza au alikushawishi?
Tulikuwa na wale wakubwa wetu, tulikuwa na wakubwa. Nafikiria kulikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa mkubwa wangu sana, alikuwa aitwa Gugu. Mwisho kuachana na Gugu alipigwa risasi pale Air Force pale Eastleigh. Hapo tukienda kuattack mapikipiki akapigwa risasi ya shingo.
Akafariki. Oh.
Hapo huyo ndo alikuwa ananipeleka na rada, na huyo ndo mi ndo nilikuwa nambebea vifaa zake za kazi.
Okay. Nikurejesha nyuma kidogo. Familia, wewe ni first born, kuna ndugu, kuna dada, I mean, kuna kaka kama dada, ama wewe ndio wa pekee? Tueleze kidogo hapo.
Niko na sister na brother.
Okay.
Na sister ndo mkubwa, alafu mi nafuata, alafu ndugu yangu anaitwa Paulo Nyango.
Okay. Okay.
Na mi ndio nikaa mkubwa, niseme tu hivyo juu sister yeye tangu aoleke, anashughulika na nyumba yake huko.
Aha.
So mimi ndo nashughulika na familia. So mi ndio mkubwa.
Familia. So tukirudi hapa kwa sasa, umeingia katika uhalifu, batteries ndio hizo umesema kwamba mnaiba batteries. Ehe, baada ya kushughulika na batteries ikaendeleaje? Tueleze kidogo hapo.
Baada ya kushughulika na story ya batteries, tulikuja tukagundulika na Mamasai. So ikabaki hizi magarage Masai wanawekwa hivi.
Okay.
Saa kuna siku ingine tumeenda kuiba betri hapa hivi Buruburu, kuna garage fulani huko hapo, kwenda kuiba mabetri. Kumbe hiyo siku Mamasai walikuwa wengi. Lenye tushabeba mabetri kila kitu, tulitolewa mbio. Ile kutolewa mbio, kuna beshte yangu anaitwa Morris alipigwa mishale ya tumbo. So kutoka hapo tukaona hii story ya mabetri hii si uwizi yenye inaleta heshima, tufanye uwizi yenye inaleta heshima.
Yaani kuna wizi wa kuleta heshima.
Uwizi ile sasa, ile uwizi yenye, alafu najua hiyo enzi simu ya touch ilikuwa hot cake sana, na zilikuwa hizi touch kama hizi zetu za siku hizi.
Huu ni wizi gani?
So uwizi wa heshima ilikuwa tuibe masimu, na kwa M-Pesa bado tulikuwa tuna attack na manduthi, pikipiki pale Eastleigh.
Okay.
Tulikuwa najua kuna gari ingine ilikuwa inapitishanga hapo nduthi kaa 10 ikipeleka kwa nini sijui ilikuwa peleka kampuni. Kuna siku tuliattack tukabeba nduthi mbili, unaona. Ndio hiyo siku ya pili tukienda kuattack ndo Agugu akapigwa risasi ya shingo. Risasi ya shingo akakufia hapo. So tukaanza kuiba kwa M-Pesa, tuna attack hivi, tunapiga patrol kwa ground, unaona.
Na wakati mnaiba nyinyi wenyewe mlikuwa mnajihami na silaha aina gani?
Silaha ni aina yote, mwizi hutembea na kila silaha.
Ile ambayo mlikuwa nayo nyinyi.
Tulianza na visu kabla tuingie kwa pistol.
Mlikuwa mpaka na pistol eh?
Tulianza na visu kwanza. Na visu tukaona haitoshi, itishii mtu venye inafaa.
Pistol mlikuwa mnatoa wapi?
Pistol kuna base Dandora, sijui kama siku hizi kuwa juu tangu ni achane na hizo story, nimekawia sana kwenda hivyo.
Na wakati huu mnatumia drugs ama mko tu, I mean, kuna kitu ambacho mnatumia labda kwa sisimua kidogo?
Heroin. Tukatumia heroin alafu na mafuta ya ndege msi. Unajua msi?
Ndege, najua nimekwama hapo kwa heroin mimi.
Mafuta ya ndege ile yenye unaweka kwa kitambaa, alafu unashinda nayo kwa mapua hivi.
Mafuta ya ndege mlikuwa mnatoa wapi?
Ukishinda nayo kwa mapua inakulewesha mbaya, inaitwa msi. Yes, na tap tap zile za kumeza. Hiyo kisha meza, hata wewe nikikuangalia hivi naona wewe si mtu. Unakaa mnyama. Unaona huyu mtu sasa hafai kaa mbele yako.
Unaweza tumia mfano kwa hukumu.
Sakali, kwani umeogopa bana?
Hapana.
Kwani umeogopa? Jamaa amereform ndugu yangu, usiogope bana.
Ndio, lakini lazima balance mifano hapa studio.
Unaogopa nini?
Sema nipige mfano huko.
Hey.
Sasa kwa hivyo mmefikia kiwango ambapo mnaiba simu, mnaiba.
Simu, M-Pesa.
Kuna kitu ambacho Okumu na hili huwa natamani sana kuwauliza hawa wageni wetu wakati wote. Hizi bidhaa mkiiba tayari mna market tayari, mna mahali mnazipeleka, ama ukishaiba ndio unaanza kutafuta mahali pa kuipeleka?
Bora we ni mwizi, unafaa kuwa na brokers wako wenye wanachukua hizo mali. Unaona, unajua simu nikipata kuna mtu wa simu, nikipata TV kuna mtu wa TV, nikipata laptop kuna mtu wa laptop. Lazima
Lakini wao wanajua ni za wizi ama ama it's none of their business.
Si hao so Ukideal na mwizi, we ni mwizi. So broker anajua hii ni kitu ya uwizi juu haina risiti. Kitu haina risiti, labda kama si mwenyewe amekukujia nayo, hiyo ni ya uwizi.
Kwa hiyo unajua kabisa ni za wizi, sio?
Yes.
Na broker pia mlikuwa mnarudi mnawaibia?
Ah, mlaina. Broker akiwa mlaina si pia anaibiwa. Unajua kuna ule broker mwenyewe anapiga nawe biz na baada anakuseti kwa masanse. So ukishajua kitu kaa hiyo, lazima udeal naye. Hata si tushai deal na mwingine tukamdunga visu mingi sana juu
Aliwaseti kwa polisi.
Unapata umepiga naye biashara, unapiga kona hivi mara mbili, mshashikwa, unaona? So ile pesa yake inachukuliwa na bado yeye anakula na broker anafanya kazi na polisi pia. Yes, wanakula na mapolisi.
Sasa unajuaje kwamba huu ni broker ambaye afanye kazi na polisi ndio uweze kumtrust?
Broker si rahisi, lazima broker afanye kazi na polisi juu hiyo ni kazi yenyewe. Polisi akikupata lazima ushikwe, so lazima ukuwe na wale mapolisi wako kadhaa wa kukufanyia nini, wa kukutetea patikana kwa shida kaa hizo.
Na katika hili kundi lenu mlikuwa kama vijana wangapi?
Seven.
Seven.
Yes.
Sasa hapa kwa pistol ndio nataka kuelewa, kwa sababu unasema kwamba mulitoka kutoka kwa
Kwa visu.
Kwa visu, mkaenda kwa pistol.
Ndio hiyo sasa.
Sasa hii pistol ilitoka wapi?
Kuna shimo mingi za kupata vitu kaa hizo, na bado kuna mambaru, kuna mafande bado wewe unakula nao, unapata hizi vitu kwa ground ghetto. Ukitaka kujua vitu vizuri mali kutoka, ingia ghetto. Ghetto hizi vitu ziko. Kuna shimo zenye zinapatikananga, una haya wako unapata hiyo enzi ilikuwa na hiyo na 35, sijui siku hizi wana haya na ngapi.
Ilikuwa 3500.
Siku hizi sijui wanapeana na ngapi juu sijui kama hiyo bei siku hizi iko.
So hiyo 3500 unakaa nayo siku nzima ama ni Oh, hiyo ni one day.
Unakaa nayo one day. Yes, one day. Ukichukua saa 1 asubuhi, by 5 So ukitaka kuendelea hiyo 5 tena unalipia.
Unafaa kuwa umerejesha. Unarudisha tena. So mimi na Kumu nataka tuweze ku shift kidogo tuzungumzie sasa the reforming part, lakini turudi hapa kidogo sasa. Mmefikia mahali ambapo mnaiba simu, electronics na kadhalika. Baada ya pale mligraduate tena ama hapo ndio ulireformia kwa simu na uligraduate mpaka kiwango gani?
Mimi after hapo mi niliendelea tu na uwizi, niliendelea tu na uwizi. Graduation yangu ilikuwa tu, unajua sasa hapo vitu zilikuja zikipanda, vitu zilikuja zikikama, laptop, manini, unaona? So graduation ilikuwa inalingana we mwizi ukitoka, kitu umepata mbele yako, hiyo ndio uradi unapata, juu unaweza toka hivi upate tu kuna boss fulani hapo nje ako na pesa, so utamwataka kwa hiyo gari. Si tuko nataka hadi mabosi kwa gari. Tulikuwa na mademu wetu, tunaingia hivi klabu, tuenda tunatulia, najua ule bosi yule ako na do na ako na cash. So kazi yetu ni tunaweka mmoja pale nje, jamaa ya alewe tu, ile masaa anatoka hivi, Ile masaa yenye anaenda tu kuingia kwa gari hivi na ni sisi na
Oh, mnamwekea demu pale. Mko naye hapo. Kiwango cha juu cha pesa ambacho unaweza ukasema mlipata katika wizi wewe kibinafsi, na kuna kitu ambacho you can point to and say enyewe hii ilikuwa ni kitu mbaya, but at least nilinunua hii na hii na hii. Is there something ambayo unaweza ukasema kwamba ulinufaika? What is the highest amount, by the way, uliwahi?
Naweza sema kama kuna siku nishaiua ndovu, ni kuna siku ingine nilikuwa mimi, Morris, na tukaenda klabu. Kwenda klabu ile yenye umejibamba jibamba, tuko na mademu wetu, kuna dosi ashai kuja hapo hivyo. Kumbe alikuwa mjamaa alikuwa na do, kwa amebeba bundle, sasa najienjoy. Kwa hivyo sisi tumekaa pale, wewe uko na bia zako mbili, una form, tumetulia pale, tumetulia. So ule jamaa kutoka, dem akatuvutia rada, akatuambia umjamaa ako na do na amelewa. Sawa, so tukamwambia suende hapo akutongoze ili uingie naye wapi, kwa gari.
Alafu kishaingia kwa gari, mlango ya nyuma tuachie nini? Tuachie wazi. So wakiingia kwa gari, mlango ya nyuma wakatuachia, ile yenye tuliingia hivi, kuja kaa tumewekea mjamaa kisu hapo ndani ya gari hivi. So pale ndani tulipata akona bundle karibu ya so 3. Sawa. So hiyo ndo siku yenye naweza sema tushaiua ndovu kupata cash money. So 3.
Kuna kitu unaweza uka point to ambacho ndio uhalifu ni haramu, lakini unaweza ukasema kwamba ulinufaika in quotes, ulinunua labda ploti ama sijui nini.
Uhalifu.
Au lipi?
Uhalifu hizi zetu huwezi nunua ploti, ni za starehe.
Okay.
Uhalifu hizi zetu ni za starehe na ndio maana ni mbaya, haisaidii kwa sababu ukipata hizo do unaangalia tu wanawake, klabu, hiyo masaa tuwezi lala kwako kwa ile nyumba 3,000. Nataka ushinde tu uko kwa klabu, uko na wasichana kwa nyumba zingine, lodgings. So pesa ya uhalifu haina starehe ama haina ati sijui faida, ati utanunua nayo sijui labda manguo. Naweza sema nilifaidika kununua manguo, kung'ara, kununua mamblings, hizo ndo nilifaidika nazo.
Alright, tuko na Valdo Mavitu ndani ya Survivor Series this morning, sio? Dakika ni 8 kabla kufika 3 kamili. Hii ni Maisha Asubuhi ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio. Kumu na Sakali, na tupo katika Survivor Series this morning. Tuko na mgeni wetu Valdo Mavitu. Oh yes, brother. Kwa nini unajiita Valdo Mavitu? Because naamini kabisa kwamba si majina yako halisi.
Moja ni yangu halisi.
Valdo.
Valdo. Valdo ni yangu halisi. Sijui kwa nini wazazi wangu walinipea. So Mavitu, Mavitu nilikuwanga mavitu sana nikiwa kijana.
Kwa msumbufu sana.
Kwa mavitu sana. Nimetumia dre mingi. So hiyo dre kuna wasee walikuwa wananiuliza tu kila saa, yani wewe hakuna siku utapatikana uko tu fresh kila 24/7 unakonga tu mavitu. So hiyo mavitu nikaona watu kadhaa nishinda tu wakiniambia unakonga tu mavitu 24/7. So internet kukam nikaona Valdo ni yangu ya ID. Kaona na hii mavitu yenye wasee walikuwa washinda wakiniambianga kila saa unakonga mavitu, ikijiita Valdo Mavitu inaweza ingiana. Na kwanza kujiita hivyo nikaona imekubalika hadi kwa ground, kwa internet, social media zote. So nikaanza tu kujiita Mavitu.
Tuambie safari yako ya kuanza kubadilika, kuanza kureform. Ilianza vipi na imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Mi nimereform 2017.
Baada ya miaka mingapi katika uhalifu?
Kutoka 2010 mpaka 2017.
So around 7 years.
Yes. Nimereform 2017 na nilireform 2017 after nimepigwa mop, kenda OC, nikakaa miezi kaa 3 kupona, tena nikaenda uwizi, tena nikashikwa nikapelekwa Inda. Nikakaa miezi kaa 7. So hiyo ni OC 3, Inda 7. Hiyo ni miezi 10. Ilikuwa tu siko poa. OC, jela, unaona maisha hapo iko poa.
Naam.
So after kutoka jela nikakuja nikaanza kusuffer. Unajua umetoka jela, sina mtu.
Okay.
Sina relative yoyote mwenye anaweza niokorea. Nikatoka jela nikaenda ushago. Kwenda ushago nikakaa mwezi moja na mzazi wangu. Sasa kukaa hivi kitu ikaniambia hapana, wewe si mtu wa kukaa huku. Nikarudi Nairobi. So kurudi Nairobi nikaanza tu kufanya sasa ile uhalifu ya chini ama si ile ya kimangoto sasa.
Okay,
ile tu yenye ikikaa vibaya inaenda.
Unapita nayo.
So kuna siku moja nilienda kutembea nikapata msichana. Nikatongozana naye. Msichana kutongozana naye tukaanza hivi hivi, nikatafuta nyumba ya 1500. Kutafuta nyumba ya 1500, hiyo nyumba hata sikukaa siku 3. Huyo msichana akakam. Huyo msichana kukam, naweza sema hiyo hiyo mwezi ndo nilimwekanga mimba. Hiyo, nakumbuka ilikuwa December 2017.
Okay.
So kumpatia mimba, mtoto wangu akazaliwa 2018.
Okay.
Akaniletea dem. So hapo ndo nikaanza kuona niko na mtoi.
Nikaanza kufikiria maisha yangu ya nyuma. Mama yangu mzazi alikuwa anashinda akinililia kila saa, akinionyesha mi ndio tegemeo yake na mi ndio macho yake, na ripoti zenye anapata si poa. Mara kidogo nimeshikwa, mara kidogo sijui nimepigwa, mara kidogo nimevurugana na vijana wenzangu. So kutoka hapo kuanza kuishi na madamu, hapo ndo nikaanza kutafuta sasa, nikaanza kutafuta mjei.
Okay.
Nikaanza kupiga mjengo kwanza. Nikaenda mahali naomba mjei, nikipata nimepata, hapo ndo nikaanza kung'ang'ana. So kuna anti yangu fulani akaniita siku moja, akaniambia, "We, naona unasumbukana sana na mto, na kuna kazi ya watchman, unalipa 75, 7,500, iko town hapa Jamia." Kamwambia, "Mi naweza fanyia hiyo kazi ya wo." Akanipeleka, huyo mtu alikuwa rafiki yake. So huyo mtu alikuwa amekataa kunipatia kazi, lakini juu anti yangu alikuwa rafiki yake akanipatia.
Akakupatia.
Kunipatia kazi, nafikiri nilifanya pale miezi 4. So siku ya mwisho kuenda nikapata nimevutwa kazi, nikauliza shida nini, wakasema bado mi ni mwizi juu design nilikuwa navaa. So wale watu wakuwa wanaona vitu zao ziko safe. Unaona, nikavutwa hiyo kazi. So kuvutwa hiyo kazi nikaanza kupiga marampage zangu za mtaa. Hizi kazi za mtaa, za mjengo, hizi za kutengeneza mabarabara.
Naam.
Okay.
Hizo ndo vitu nikaanza kudu.
Okay, na kwa sababu ya muda, fast forward. So sasa hivi unafanya nini sasa?
Sasa hivi mi ni sangwenya.
Okay.
Mi nafanya kazi na wanasiasa saa hii.
Okay.
Fanya kazi na wanasiasa na bado mi ni kiongozi wa ground. Mi ni commander in chief ya Magunzi. Ushaisikia hiyo?
Hao ndio kina nani?
Commander in chief ya Magunzi.
Hao gunzini kina nani?
Magunzi ni vijana wenye walikuwa wahalifu.
Okay.
Wakareform.
Okay.
Wakaamua hii uhalifu isaidii. Badala kwa kufanya uhalifu, heri nifanye vitu zangu za So unapata mimi sahii pesa zangu napata sana sana kwa vitu kama hizo, kuongelea vijana na kujituma, kutembea kwa ground na kupigia mwanasiasa debe.
Za ground.
Na huyu madam bado yupo?
Eh, niko na yeye.
Watoto wangapi sasa?
Watatu.
Oh, wow. Wow.
Yes,
wow.
Na madamu alijua kabisa kipindi kile kwamba ukiingia kwenye mahusiano na yeye kwamba ulikuwa mhalifu?
Anajua. Si hata yeye mwenyewe alikuwa msichana, alikuwa anajua.
Na amestand na wewe kwa muda huo wote.
Eh, amekula pesa ya uwizi mingi, amekula.
Kwa muda ile ile tulikuwa tunazungumza kabla ya hapa kwenye Tubonge, sio? Unakutana na madam.
Lakini at least this lady changed your life, bro.
Yes, amechange my life, ameniletea wasichana wawili na kijana mmoja, lakini natarajia bado mtoto mwingine hii mwaka.
Oh.
All the best, mazee.
So, familia ndo mi naambia vijana wenzangu, pia bado familia ina change mtu.
Yeah.
Unapata, unajua ukishaona njia zako zinaenda mbaya sana, jaribu kurudi chini, enda ushago, tulia, kama uko na wazazi tulia na hata mwezi, alafu rudi anza kupanga maneno zako.
Yeah.
Mi tangu ni reform, sioni kama maisha ni ngumu. Saa hii maisha yangu inaenda at least inafaa. Okay. Unaona? So mi kazi yangu ni kureform vijana na kubonga na vijana, na niko na komanda wangu bado anaitwa Mashete. Na hapa hivi kiongozi wangu huyu ndo manager wangu. Hao ndo wananisaidia kutembea kwa hiyo njia ya kureform vijana.
All right.
Kuambia, toka kwa njia ya uwizi, ingia kwa hii njia.
Valdo Mavitu, bro.
Yes.
Wish you all the best, mazee.
And thank you.
All right. And thank you for showing up, mazee. Mtaani, mazee, peace, unity prevails.
Yes. Na nyinyi mnisaidie kutangaza amani na peace na kuambia vijana waingie kwa njia mzuri.
Bila shaka.
Goon ni Z.
Ni Z, mazee.
Valdo Mavitu, commander in chief. Nasema vijana wajitume, waache kuchukua rahisi.
Thank you.
Haisaidii.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Okay.